Asante Mungu Baba uliye juu mbinguni. Angalia, ni wakati mwingine tunaenda kujifunza neno lako takatifu hapa sokoni. Roho wako Mtakatifu akasuke ndani ya mioyo yetu, atufundishe tusije tukaonekana sisi, bali kuonekane wewe kulingana vile maandiko yako yanavyosema. Jeshi lako la mbinguni lisuke litulinde tunapoanza mpaka wakati tutakapomaliza. Nimeomba hayo machache katika jina la Yesu Mkombozi aliye juu mbinguni. Amen. Kwa hivyo ni wakati mwema tunaenda kujifunza neno lake Mwenyezi Mungu hapa sokoni. Tunaenda kuanzia kitabu cha Mwanzo 2 kuanzia fungu la kwanza hadi la tatu. Ukiwa na Biblia yako unaweza kufungua na tutasoma pamoja na wewe. Kwa hivyo mimi nasoma yangu na wewe utajisomea yako. Inasema hivi hiyo Mwanzo 2 kuanzia fungu la kwanza. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoumba na kuifanya. Kwa wale hawakusikia, ningependa nirudie. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoumba na kuifanya. Hapo tumesikia ya kwamba Mungu alifanya kazi yake kwa siku sita. Ilipofika siku ya saba alipumzika, yaani alistarehe, akaacha kufanya kazi zake. Tena hiyo siku ya saba akaibariki, tena hiyo siku ya saba akaitakasa. Kwa hivyo kuna mambo matatu aliyoifanyia hiyo siku ya saba. Jambo la kwanza, akastarehe, inamaanisha akapumzika. Jambo la pili.